إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaokubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ulimwengu tuna haja ya kutafuta utulivu wa ulimwengu. Tuna haja ya kutafuta utulivu wa nchi, utulivu na amani katika nchi tunazoishi ndani yake. Tuna haja ya kutafuta utulivu katika vitongoji na miji tunayoishi ndani yake. Tuna haja ya kutafuta utulivu na amani na usalama katika majumba tunayoishi ndani yake. Na bila shaka, ili tupate utulivu na amani na usalama, tunaupata vipi? Bila shaka ni kufikiria kuijenga jamii iliyokuwa nzuri, iliyokuwa na vijana wazuri, iliyotokana na vitoto vizuri, vitoto vilivyolelewa malezi ya chini ya sheria za Uislamu. Hatuwezi kupata jamii iliyokuwa nzuri na utulivu, hatuwezi kupata nyumba iliyokuwa nzuri na amani na utulivu, isipokuwa ni pale tutakapofikiria kupata vijana, mabinti waliolelewa chini ya misingi ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ndio kwa maana ndugu zangu, ili tuweze kupata jamii iliyokuwa nzuri, kwanza ni kuhakikisha tunampata mwanamke aliyoleleka katika mafunzo ya dini, kwa sababu mwanamke ndiyo kichwa cha amani ya nchi. Mwanamke ndiyo kichwa cha amani na usalama na ujenzi wa jamii iliyokuwa nzuri. Wallahi, nikubalieni, kataeni, mwanamke akiharibika, yani jamii ikiharibu wanawake, jamii ikiharibu mabinti, basi ni jamii yote itaharibika. Kwa sababu kumbuka, kama wale wanaokwenda kuharibika ndio wazazi wanaokwenda kuzaa hiyo jamii, ndio wazazi wanayewazaa watoto ambao tunaotegemea.
Waje kujenga jamii iliyokuwa nzuri. Kumbe basi, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na sheria ya Uislamu ilionyesha namna gani mnapotaka kuwa na jamii nzuri, lazima muwe na wanawake wenye kujielewa, muwe na wanawake wasiokuwa pasua kichwa kama vile hawa wanawake ambao tunao leo. Na ndio kwa maana jamii zinaharibika, maana utakutana kwamba wanawake ambao tunao ni pasua kichwa, na hao hao ndio tunaokwenda kuwaoa, hao ambao watakuja kutuzalia jamii ambazo tunazozitegemea zije kututengenezea jamii iwe nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake watakapokuwa hawana mwelekeo, basi hata jamii inayokuja kuzaliwa haiwezi kuwa na mwelekeo. Na ndio kwa maana dini yetu ikatufundisha pale ambapo mtu atakuwa anatamani na kuhitaji kumpata mtoto mwema, kumpata mtoto mtulivu, kumpata mtoto wa malezi, yani kumpata mtoto wa dini, ikatufundisha kumtafuta mwanamke aliyejielewa, kumtafuta mwanamke mtulivu, mwanamke wa dini. Utakapompata mwanamke wa dini, kwa sababu huyu mwanamke ndiyo mzazi tunayetegemea aje kutuzalia kile kitoto ambacho unategemea kije kuzaliwa. Kumbuka kwamba unapokwenda kuoa mwanamke wa mkigodoro atatuletea kigodoriste. Utakapokwenda kuoa mwanamke wa mbaikoko atakuja kutuletea baikoko. Utakapokwenda kuokota hawa wanawake sijui wa 10 sijui 05, hao malana hao, basi elewa kwamba hao wanawake unafikiri jamii wanaokuja kuizaa ni jamii gani? Ndio hiyo hiyo jamii itakayokwenda kukuza yale ambayo hatuyataki, maadili yasiyokuwa ya kisheria. Na ndio kwa maana Uislamu ukakutaka wewe kijana, wewe yoyote ambaye unayetaka sasa kuoa, unayetaka kuzaa mtoto wa dini, basi mtafute mwanamke wa dini, mtafute mwanamke wa dini. Ndio sheria ikatuonyesha hivyo. Na ndio kwa maana ipo hadithi ambayo nitaendelea kuiongea na nitaisema sana mpaka watu waielewe na waifahamu, watoe katika akili zao kufikiria yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuweza kuyafikiria wala kuyaona kama ndivyo hivyo tunavyoyaona. Waislamu, ninadhani nyote mnawasikia baadhi ya mashehe, mnasikia hata baadhi ya vikao vya kahawa mnavyokaa, mnasikia wanasema eti Mtume alisema tuwaoe wanawake kwa sifa nne, si ndio hivyo? Hiyo ndio iko katika vichwa vyetu. Mtume alisema tuwaoe wanawake kwa sifa nne. Ndio akili za watu wanafikiria jambo hilo. Na kwa maskini ya Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa na malengo ya kusema tuwaoe wanawake kwa sifa nne. Ah, shekhe unataka kutuvuruga? Hapana, sija kuvuruga, nitakwenda kule kule unakokutaka wewe. Dalili nitakayoitegemea na kujivunia kuyapa nguvu haya ninayoyaongea ni ile ile dalili ambayo imezoeleka na inasomeka sana katika mimbar za khutba za Ijumaa, katika madarasa. Ni hiyo hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema tunkahu almar'atu liarba'in. Nifuateni vizuri Waislamu, hii hadithi inasema huolewa. Sikilizeni maana huolewa. Je, neno huolewa na oweni, Waislamu, hii ama maneno yako sawa sawa. Hii hadithi imekuja inasema tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa, na haikuja hadithi kusema hivi ankihul mar'ata bi arba'in, oweni wanawake kwa sifa nne. Hapa ndo napataka hapa. Tukija kwa upande wa lugha bado hali manake iko wazi kabisa kwamba Mtume manake alitaka kutuonyesha Na kutueleza ni namna gani watu wengi wanapotaka kuoa sifa ambazo wanazoziangalia ndo akazitaja, lakini haikuwa malengo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kutwambia tuwaoe wanawake kwa sifa nne, siyo malengo ya Mtume. Na utakuja kujua kwamba sio malengo ya Mtume pale alipokuja akamalizia kule mwisho aliposema Mtume, tunkahu lmar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mtume alitaka kutuonyesha kwamba wanawake wengi huolewa kwa sifa nne. Jambo la kwanza, lijamaliha, mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Jambo la pili, limaliha, mwanamke huolewa kwa mali yake. Jambo la tatu, lihasabiha, mwanamke huolewa kwa familia yake. Jambo la nne, lidiniha, kwa dini yake. Kisha Mtume akaiweka dini kuimalizia kwa min ajili ya kumalizia hili neno fadhfar bidhati dini taribat yadak. Sasa muoe mwanamke wa dini utatulia. Hivi kweli Waislamu tukubaliane kwamba ni lugha gani, Kifaransa, Kiingereza, kwamba mtu anatuamrisha kufanya mambo alafu hayo hayo aliyotuamrisha anakuja kutulazimisha kwamba huku tena anatuamrisha kwenye lingine? Haiwezekani kuwe na amri mbili. Ati dini taribati yadaka. Muoe mwanamke wa dini utatulia. Kuna maneno ya wanavyoni, baadhi wanasema ni katika masalafu salih na wengine wanasema ni katika masahaba, lakini maneno mazima sana, na ukiangalia utakutana kwamba hayo maneno hayana chenga na yanakuja kukuelewesha zaidi dhidi ya haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno aliposema kwamba man tazawaja imra'atan lijamaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa qabha, atakayemuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake. Sijakataza watu wasiwaoe wanawake juu ya uzuri. Yani usimuoe mwanamke kwa kutizama tu uzuri wake. Awe ni mzuri, lakini ulichokiangalia kwanza kwake ni dini. Bimaana huyu mwanamke atakapokuwa ni mzuri alafu akaja kuwa na dini, mashallah, ndio pale Mtume anasema taribat yadak, utatulia zaidi. Mwanamke yani akasema maneno haya anakuja kusema kwamba man tazawaja imra'atan lijamaliha, atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, lam yazidhu Allahu fi baitihi illa qabha, wallahi itakuwa hakuna atakachokizidisha Mwenyezi Mungu katika nyumba yako isipokuwa ni ubaya, ukorofi, ugomvi kwenda mbele. Hapa hapa tu tuko pamoja. Tizameni ndoa za mwanamke weupe weupe, una mapua meupe, huku nyuma buna inuka kidogo. Tizama hii ama nyumba ya huyu mwanamke jinsi bunawasumbua wanaume mpaka mtu anavaa nguo haimwenei. Maki wewe ulikwenda ukalenga uzuri wa ule mwanamke, haukulenga dini yake. Matokeo yake sasa vurugu kwenda mbele. Anajivuna juu ni mzuri, ukimwacha wakati wote ataokotwa, akipita barabarani vijana wanatizama wanameza mate, na anajijua maskini Mungu ni mzuri, kwa hiyo atakusumbua sana. Lakini kama ulimuoa ukaja ukalenga ni mzuri, alafu akawa na dini, akawa ni mtaratibu. Maana kuna wa vijana usimwambie kitu akisha kaona ni keupe, kana meremeta, kana jicho la pata hivi, kana visusu, usimwambie kitu. Bwana pale nitalingania, kataelewa tu kidogo kidogo. No, kataelewa ako tsunami bamu unakwenda kuweka ndani ya nyumba. Lakini kakiwa na dini, masha Allah. Ndio maana mimi nawahusia vijana wenzangu, wewe ukitaka utulie zako, Mtafute ule mwanamke wa dini, mwanamke mmoja ukimtizama na wenyewe wakimuona sema du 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 du, huyu jamaa karogwa au kweli? Maana ukimtizama ni mwanamke wanakuambia ni mboga ya yeye mwenyewe, mboga uchungu. Mwanamke ukisema sura yake au mtamani. Huyu akiwa na dini shekhe, utatulia. Tafute mwanamke mmoja amepinda pinda, sura haieleweki, yaani akitembea akienda mbele kama anarudi nyuma, uone jinsi utatulia wewe. Dada atagusa hatongozi mtu pale shekhe. Lakini sasa unakwenda, mimi lazima niume mwanamke mzuri, jicho lapata hivi mweupe. Sawa baba, vyeupe viliumiza mbuzi shekhe. Kwa hiyo sasa nataka kukuonyesha kwamba sijakukataza kuoa mwanamke mzuri, muoe mwanamke mzuri, lakini uangalie kwanza dini, ametulia, ana dini na ametoka katika maadili gani. Na ndio kwa maana ukumbuke kwamba man tazawaja imra'atan lijamaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa qabha. Sina shaka nyie wote mnakubaliana na mimi kweli nyumba za wanawake wazuri zinatisha, na hasa wasiokuwa na dini. Mnikubalie mnikatalie. Ya pili ikaje kasema ati Mtume alituambia mwanamke pia huolewa kwa mali yake, limaliha, kwa mali yake. Si mbaya ukijionea mshangazi ana mali yake, mashallah, ana duka hapo sokoni, jitupe kijana. Lakini sasa tizama kwanza huyu mshangazi unakwenda kujitupa kwake, ana dini. Ni vizuri atakapokuwa yuko na mali yake, anafanya biashara, lakini ukaangalia dini. Pale utakapokuwa umeangalia dini, mashaallah, hata ile mali mashaallah itakwenda vizuri, kwa sababu akasema huyu mwanachuoni kwamba man tazawaja imra'atan limaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa faqra. Yani wale ambao mtu atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, hakuna atakachokizidishiwa ndani ya nyumba yake, ni ufakiri tu. Ndio maana ukitizama sana hata vikao vingi vya kahawa ni vikao vya wanaume wa wanawake wenye wanachuuzaga chuuzaga, ndio unakutana wanashindaga makahawa. Unakutana mtu anakubali kuishi na mwanamke amekomaa kama jweri, mkono umekaa kama vile magamba ya samaki, hawezi kukupiga kari si ukasikia raha, amekomaa kwa ajili ya kuparamia gari. Sasa unaona ndio mwanamke wa kuoa huyo, eti kisa yuko na gari, eti kisa iko na mali, iko na hela. Unakalia kupumbazika, hata kutafuta hutafuti. Anatafuta mwanamke parcel ananunua yeye, anatafuta mwanamke anajenga yeye, anatafuta mwanamke, yani huna lako, huna la haula laka wala, yani huna lako, yani we huna. Ndio kwa maana ikitokea akichafuka huyo mwanamke anakuswaga, na mbaya zaidi unaona tu anakwenda hapo dukani ananunua kale kamfuko ka franga 1000, ndio anapakia bukanzu wako na busuruali wako, anakuambia baba ondoka, ondoka, nimechoka. Wewe ulitaka mali, sasa umetaka mali ukaenda kabisa na ukaboteka na kazi hutaki kufanya. Sawa, mfate nini? Huyu hana dini. Lakini kama tizama leo mtu akasema hey, Mtume alimwoa Bi Khadija kwa sababu Mtume si aliyemfuata Bi Khadija. Kumbukeni historia inajulikana sana. Bi Khadija ndio ambaye aliyemfuata Mtume, na Mtume kama alikwenda kwa Bi Khadija aliona ni mwanamke aliotulia, ni mwanamke mwenye dini. Na mkumbuke ni mangapi Bi Khadija ameyaokoa katika kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu mpaka leo ifikie hapa ilipokuwa, kwa sababu ni mwanamke wa dini. Sasa akasema jambo la tatu, wali hasabiha, yani mtu anakwenda kumwoa mwanamke kwa sababu ya kwamba mwanamke ana familia kubwa. Ya Allah, wewe unakwenda kumwoa mwanamke kwa sababu ya familia. Na huyu mwanachuoni anatuambia man tazawaja imra'atan lihasabiha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa dana'atan. Ukienda kumuoa mwanamke kwa sababu ya kufata tu ni familia kubwa, ni familia wengi, elewa kwamba hakuna utakachozidishiwa ila ni kudharawika. Maskini, kwa sababu uko maskini sana. Haiwezekani ndugu yangu unaishi Buterere unataka kwenda kuoa Mtanga, unaishi Buterere unataka kwenda kuoa nani kwa Jafari Mwarabu, au unataka kwenda kuoa kwa Mkafara, au unataka kwenda kuoa kwa Mwalimu Juma kule. Acha vitu vya hivyo, oa Buterere. Yaani ukiishi Buterere oa Buterere, maana hapa Buterere yani kuna kila aina ya wanawake.
Mimi nishagawahi kuja saa 11 nikakaa naangalia nikasema sasa watu, mtu anatoka Buterere anakwenda Buyenzi, toka Buterere unakwenda Buterere, kuna wanawake wazuri wazuri sijapata kuona. Au sijui ndo hivyo hawaonekani hao wanawake kutokana na machawi yamo mwa huu mji, maana huu mji umechafuka vibaya sana. Buterere wa maadira kama Buterere inatisha hii nafasi hii. Wallahi jamani, Buterere inatisha. Mtu alikuja analia siku moja, anakuja analia, anatoa machozi, anasema nini ni wewe nini? Akasema wallahi shekhe, mimi nimekaa asubuhi niko nakata makucha. Nilivyomaliza kukata makucha, mimi nikachimba kashimo, nikafukia yale makucha. Sasa mimi naingia ndani kupumzika, ninarudi nakutana kale kashimo kamefukuliwa, natafuta makucha hakuna. Shehe, nimekufa, nimekufa. Akasema hapana, na wewe mkomeshe ule mama, na wewe nenda kachukue kafukue, alafu useme viacha nichukue huyu mchanga huko hapa, uone kama na yatishika. Buterere imechafuka hii Buterere. Kuna wallahi ndugu zangu, maana nikiingia huko maana itakuwa ni mada nyingine kabisa, nitaipanga Buterere wa maadira kama Buterere ndio itakuwa mada. Alafu tutafute na maana ya jina Buterere Mkirundi maana yake nini, alafu ndio tuje kupata mji kwa nini umekuwa hivyo. Mji hatuwezi kusalimika, maana yake Buyenzi imekuja hapa, Rumonge imejaa hapa, Nyanza iko hapa, wale wale mikota ndio wamejaa hapa, hatuwezi kusalimika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Waislamu, kama nilivyokuelezeni na nikakuonyesheni ni jinsi gani kwamba mtu tutakapotaka sisi kuijenga jamii iliyokuwa nzuri na jamii inayotaka maendeleo, kwanza tuhakikishe kama tuna wanawake ambao wana maadili ya kidini. Pale watakapokwenda kinyume tuwakatazi, ni wake zetu hao, ni mabinti zetu hao, tujifunze namna gani tunawakataza Waislamu. Leo watu tumepiga vita mizuka, mizuka. Wewe unakwenda kumwoa mwanamke mcheza mzuka, unategemea akuzalie nini? Sio jini. Unakwenda kumwoa mwanamke mcheza mzuka, unakwenda kumwoa mwanamke panda shuka mwaganga. Yani hivi nikiwahisabilia yani adresi za waganga nao wajua Buterere, naweza nikafika 50. Buterere inatisha. Sasa unakutana kama wanawake ndio wanasababisha vyote hivi vya waganga waganga. Maana waganga ukitizama wanaowapokea sana ni wanawake. Mizuka, wacheza mizuka ni wanawake. Ukisikia hiyo moja moja sijui 10 sijui 105 ni wanawake. Kwa hiyo haya yote tujifunze ni namna gani tunayaziwia ili tuweze kupata jamii ya mbele iliyokuwa nzuri na kuwa na maendeleo. Hatuwezi kuwa na maendeleo kwa sifa ya kuzidi kuacha makundi ya wamama pasua kichwa, makundi ya mabinti pasua kichwa. Kwa hii hali mwewe hamuoni kwa nini Buterere haina maendeleo? Make Buterere ndio imeingia emo uchafu wa kila kitu. Mizuka Buterere, vigodoro Buterere, 1 2 3 Buterere, waganga Buterere. Itaishia hivi hivi, hamtokuwa na maendeleo. Jifunzeni katika nyumba zenu, usikubali kupangiwa na mwanamke pasua kichwa, usikubali kupangiwa na mganga, usikubali kupangiwa na kigodoro, usikubali hivi Buterere imekuwa na wasomo kupita kiasi. Kila mtu Buterere ni somo, alafu wasomo ndoa hazikai, au wasomo wa malaya wakubwa. Sasa unampeleka mtu eti, sitaki hata kuwataja majina, unampeleka kwa somo ambaye malaya shamaliza waume za watu, eti ndio unampeleka aende akafunza, eti binti yako akafunzwe na ule somo. Unategemea nini? Ni hayo tu ndugu zangu wa Kiislamu. Tunatafuta jamii iliyokuwa nzuri, na hatuwezi kupata jamii iliyokuwa nzuri kama hatukujitahidi kwamba kuwalingania na kuwashika hawa mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, kuwashika na kuwalea katika malezi yaliyokuwa mazuri Na hapo ndipo, kwa sababu wao ndio wazazi watakaokuja kutuzalia ile jamii ambayo tunaitaka ituletee watoto wa kutuletea maendeleo, na sio wavuta bangi, na sio wavuta mabangara, na sio wavuta, yani ni mtihani. Watoto wameharibika kwa sababu ya kina mama kuharibika. ألا وصلوا على الهادي البشير أكرم رسول وأوضح نذير، فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وعزك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Al Huda, mwongozo wa jamii.